Nafikiri kwa pamoja kwamba namna gani umemtaja Ahoua, namna gani mpaka sasa tunapozungumza hivi ameonyesha kiwango cha hali ya juu. Magoli mawili ambayo kwa namna moja ama nyingine tunasema kwamba ni ya kiufundi zaidi tumeyashuhudia. Ni mchezaji ambaye anapatikana katika matukio ya kufunga, na kimsingi sifa ya striker siku zote ni kufunga. Watu wengi sana wanasema huyu mchezaji bwana yupo yupo, lakini mwisho wa siku anafunga goli. Ndio sifa ambayo anayo striker. Mwisho wa siku striker anatakiwa hata akilindwa na beki anatakiwa cheke na nyavu.
Na anajipa majukumu ya kistriker lakini anacheza namba 10.
Ndio sifa ambayo kwa sasa hivi anayo mtu kama Ahoua, na amekuwa akisaidia timu kwa hali na mali. Na kwa upande wa Simba ndio kwa sasa nafikiri ndio top scorer, anaongoza vizuri, lakini kuna kitu kinaitwa mikimbio. Ana mikimbio mizuri au dribbling. Ana uwezo wa kudribble kati ya hatua 2 mpaka hatua 3, alafu wakati huo huo akawa amepiga mpira. Hiyo ni sifa yake nyingine ambayo anayo. Lakini sifa nyingine ambayo anayo kwenye upigaji wa penalty, mtu mmoja mahiri sana kwenye upigaji wa penalty. Amekuwa na rekodi nzuri sana kwenye penalty. Ni mara chache sana akikosa penalty. Kwa hiyo kwenye mchezo huu kati ya Simba na Dodoma Jiji tunavyoangalia leo kweli ameng'ara, lakini of course tunaweza kusifu na safu ambayo yuko nayo. Kwa mfano kulia yuko Kibu, katikati unamkuta yeye pamoja na Elie Mpanzu, lakini Mkwara wanafanya shifting. Nyuma kidogo unaweza kumkuta mtu kama Ngoma, lakini pia bila kumsahau Yusuf Kagoma. Kuna pacha fulani wanatengeneza ambayo imekuwa ikileta magoli na huwezi kuamini Simba kama wataendelea na mwendo huu, idadi ya magoli ambayo kuna tofauti. Kwa mfano Yanga mpaka sasa wana 49. Hiyo idadi ya magoli kama wakikaza wanaweza wakaikomboa, na pengine tunapozungumza hivi baadaye ikawa ni vita vingine ya bato kwenye eneo la ufungaji wa magoli. Tunasema ni mchezo mzuri, mchezo ambao unavutia, mchezo ambao kwa namna moja ama nyingine kwa kweli Dodoma ameonekana underdog. Tulikuwa tunazungumzia mwanzoni kwamba Dodoma chini ya Mecky Maxime ama timu yoyote ambayo Mecky Maxime anafundisha, amekuwa na mbinu za kiushindani sana, lakini leo tazama, alikuwa anatumia 4-3-3 kwa maana ya kwamba nyuma anakuwa 4, katikati ya watatu, lakini wakishambuliwa anabaki mmoja mbele, kwa maana ya wale wawili wanashuka katikati, kunakuwa na base ya watu, maanake kunakuwa na base kama watu watano, maanake watu watano katikati, wanne au wanne katikati, watano nyuma mpaka sita, inategemea namna ambavyo wana defense. Lakini Simba wamejua namna ya kufungua pattern za Dodoma Jiji mpaka tunapozungumza hivi sasa. Kwa upande wa Dodoma Jiji hali imekuwa si nzuri, na wasipoangalia zaidi tafsiri yake ni kwamba kufungwa idadi kubwa hii ya magoli maana yake inaonyesha kwamba huenda hata baadaye tukaona kwamba miongoni mwa timu zile ambazo zinapigania kuhakikisha inasalia ligi kuu, Dodoma Jiji pengine tunaweza wakawepo kwenye hiyo list. Kumbuka huu ni mchezo wa kiporo ambapo kwa bahati mbaya wakati mchezo wao halali ulikuwa umekaribia walipata ajali.
Tuzungumzie, umezungumza baadhi ya wachezaji ambao wanacheza nyuma ya Jean Charles Ahoua. Umemzungumza mtu kama Elie Mpanzu, Kibu Denis Prosper, lakini pia eneo la katikati Fabrice Luamba Ngoma. Tunaweza tukasema kwamba ubora wa Ahoua ambao anaendelea kuonesha ni kutokana na aina ya wachezaji ambao anacheza nao katika safu ya ushambuliaji.
Ile ni pacha. Ile ni pacha kwa maana ya Kibu ana ubora wake kubwa tu. Jean Charles Ahoua ana ubora wake. Elie Mpanzu sasa hivi kawa mtamu, kaiva. Lakini Mkwara kama unakumbuka, mechi iliyopita alitupia yeye mwenyewe magoli matatu kwa maana ya hat-trick. Tena magoli ya viwango. Kwa hiyo huwezi kusema labda yeye ni bora kuliko wenzake, hapana.
Sema tu kuna ile wanasema umakini. Umakini hilo la kwanza, lakini la pili aliyo nayo Awani kwenye mpira kuna nafasi, kwenye mpira kuna time. Sawa eh? Time and space. Hii inakujaje? Hii inakuja wakati ambapo unapewa mpira. Kama ni mpira wa kufunga unatakiwa ufunge. Sio unapewa mpira wa kufunga uwe na delay. Maana yake ile time imekosa na ile space inapotea. Na kitaalam kwenye mpira wakati mabeki wanalinda, kuna mbinu nyingi za kulinda. Kuna ile ya ile unafanya delaying kwamba umzubaishe na umtoe kwenye reli. Kuna ile ya kuingia nao bato. Unaona eh? Kuna njia nyingi sana za mabeki wanaotumia kulinda. Kwa hiyo kama wewe utashindwa kutumia time and space, maana yake mpira utachukuliwa au ile nafasi utaipoteza uliokuwa unatakiwa kufunga goli. Kwa hiyo naona safu tu ya ulinzi iko vizuri, lakini pia hata midfield, Simba ni miongoni mwa timu ambayo ina midfield wazuri sana. Kwa mfano tunapozungumzia hapo katikati kuna Ngoma tumemzungumzia, kuna Yusuf Kagoma umemzungumzia, kuna Hamza yuko hapo katikati. Unaona hao wote wanatengeneza uimara. Sifa ya midfield ni either udrive team left or right, kwa maana ya kwamba unapeleka either team kushoto au kulia au pasue katikati. Sasa kuna midfield moja ambayo ina roho ngumu sana kama Kagoma. Kagoma anapigia pale juu. Moja ya mchezaji ambaye ni mzuri sana na msaada wake tumeuona kwa asilimia kubwa katika mchezo huu kati ya Dodoma Jiji dhidi ya Simba.
Tukiwa tunamalizia sasa, tuzungumzie kuhusiana na hiki ambacho kinaonekana kwenye safu ya ulinzi Simba. Ni kuna taarifa zinasemekana kwamba hayamkini Che Fondoh Malone aka msimu kamalizika pasipo kuonekana uwanjani kutokana na jeraha na ukubwa wa jeraha ambao analo. Angalia namna Chamou Karaboue alivyocheza katika mchezo huu dhidi ya Dodoma Jiji. Pengine wana Simba wanaweza wasiwe na wasiwasi katika eneo lao la ulinzi kutokana na kiwango ambacho amekionyesha Chamou.
Si tu Chamou Karaboue, hata Hamza kwenye eneo la backline yuko vizuri kama umefuatilia vizuri. Kimsingi Che Malone anabaki kuwa Che Malone. Hao wengine ambao umewataja, jumlisha na kina Hamza, hata kuimweka mtu kama Kagoma ni mzuri, lakini Che Malone amekuwa na uzoefu mkubwa. Che Malone amekuwa mchezaji kiongozi katika dimba. Kwa hiyo ana utawala fulani, ana uwezo fulani, lakini pia ana uzoefu. Ameshaijua Simba namna ambavyo anacheza. Unaona eh? Kwa hiyo hatuwezi kusema kwamba amepatikana mbadala, hapana. Hiyo itakuwa uongo. Che Malone ataendelea kubaki kwa Che Malone. Kuna kipindi kama unakumbuka pacha wake alikuwa ni Mkongomani
Henock Inonga Baka.
Henock Inonga Baka. Ulikuwa unaona ile pacha ilikuwa imekaa vizuri sana. Lakini watu wakasema basi akiondoka nani,
Henock.
akiondoka Mkongomani Henock Inonga, nafasi itazibika. Lakini inaonekana kulikuwa kuna umuhimu mkubwa sana pembeni Baka kwa maana ya Mkongomani, lakini ukamjumuisha na Che Malone, alafu unamweka mtu kama Hussein Shabalala Zimbwe. Tafsiri yake ni kwamba kulikuwa na pacha nzuri kuliko ilivyo sasa. Sasa hivi watu walikuwa wanamtegemea Che Malone, lakini Che Malone ndio hivyo injury muda mrefu. Maana yake ni nini? Maana yake ni kwamba mstari wa nyuma bado utaendelea kuvuja. Na kumbuka Simba wanakwenda kukutana na Al Masry, moja ya mchezo ambao ni mgumu sana. Unahitaji experience player, unahitaji wachezaji ambao wanahitaji umakini mkubwa.